Imempa rais, na haya maneno ni maneno ya Julius Kambarage Nyerere, sio ya Tundu Lissu. Mwalimu akihojiwa na gazeti la Observer la Uingereza mwaka 67 na baadaye akihojiwa na BBC mwaka 78 alisema hivi kuhusu mamlaka ya rais, kuhusu mamlaka yake. Alisema, kwa mujibu wa katiba na sheria za Tanzania, mimi rais nina mamlaka ya kuwa dikteta. Ni maneno ya Nyerere. Mimi nilimuita Magufuli dikteta uchwara, watu wapiga kelele, oh, oh, oh. Nyerere alisema ana mamlaka ya kuwa dikteta mwaka 78 na mwaka 67 kabla ya hapo. Rais wa nchi hii ni Mungu. Ndio maana hawa maprofesa wale kina Kabudi sijui nini anasema mheshimiwa Mungu, mnafikiri ulimi umeteleza? Ndivyo wanavyofikiria, kwa sababu kwa nchi yetu rais ni kila kitu, ndiye anayewapa watu vyeo na kuwashusha vyeo. Kila mtu anayeweza kukusumbua wewe amepata mamlaka yake kwa rais, awe jaji anayekufunga bure au hakimu, awe mwendesha mashtaka anayekufungulia kesi za uongo, awe mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anayeiba uchaguzi, mkurugenzi wa uchaguzi mteule wa rais, wasimamizi wa uchaguzi wote wa majimbo wateule wa rais, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mkuu wa usalama wa taifa, mkuu wa polisi, DCI, nani, waziri, naibu waziri, kila yeyote anayeweza kukuvuruga wewe ni mteule wa rais. Ndio maana kwa miaka 5, miaka 7, sio mitano, tumekatazwa kufanya mikutano ya hadhara, wakati sheria inasema ni halali kwa chama cha siasa kufanya mikutano ya hadhara na maandamano na kupewa ulinzi wa polisi. Lakini tumekatazwa miaka 7 kwa sababu Mungu wao amekataza. Ukiwauliza mapolisi wanasema neno la rais ni amri. Kwa akikwambia ua mama yako unaua, sio? Ardhi hii, ardhi mliosimama hapa, hii ardhi ambayo tuko hapa na ardhi nyingine yoyote ya nchi hii, sheria ya ardhi inasema ni mali ya umma, ile inashikiliwa na rais kwa niaba yetu. Sasa msiojua sheria nitawaambieni. Sheria inaposema mtu anashikilia mali yako in trust, maana yake ni kwamba anaweza kuiuza. In fact, hana tofauti kubwa na mmiliki wa hiyo mali. Kwa sheria inaposema rais anashikilia ardhi ya Tanzania in trust for Tanzanian people, anaweza kuiuza. Sheria inaposema rais anashikilia mali asili za Tanzania zote, maji, wanyama, nini, in trust, maana yake ni mali yake, anaweza kuuza. Na nani asiyejua kwamba wamekuwa wanauza? Ukienda Imarate sasa hivi, Sharjah wamefungua shamba la wanyama, zoo, mahali ambapo wanakusanya wanyama mbalimbali. Sharjah wamefungua the biggest zoo in the world. Ina miti zaidi ya 100,000 kutoka Afrika. Ina wanyama zaidi ya 50,000 kutoka Afrika. Mnafahamu wale hao wanyama wanatoka wapi?
Na biashara kubwa inafanyika Loliondo kwa zaidi ya karibu miaka 30. Ilianza na Mwinyi, ikapokelewa na Mkapa, Kikwete akaiendeleza, Magufuli ajifanya mtetezi wa wanyonge akaifumbia macho, na Samia amesema Wamasai na waondoke kabisa, ili Waarabu wa Imarate wahamishe wanyama wapeleke kwao. Unafikiri wakipeleka wanyama kwao watalii wataenda wapi? Hizi ndege za Magufuli zinapandika hizi? Mliambiwa kwamba watu tunanunua ndege tulete watalii. Wanyama wakienda Sharjah, watalii wataenda Sharjah. Na yote hii inafanyika kwa sababu kwenye sheria zetu rais ni Mungu. Kwenye madini mpaka kwenye maji. In fact, marais wetu wanaamini wanatumiliki na sisi wenyewe. Rais anaenda anakopa huko, akikopa unakuja kulipa wewe. Halafu akileta hiyo pesa ya mkopo mnapiga makofi, utafikiri sijui ni kitu gani. Rais ametuletea hela, ni hela za rais, zikiliwa nani anayehoji? Kwa sababu ya mamlaka ya rais kwa mujibu wa katiba. Na hii imeanza tangu mwaka 62. Sio dhambi ya Samia Suluhu Hassan, sio dhambi ya Magufuli even, sio dhambi ya Kikwete, sio dhambi ya Mkapa, sio dhambi ya Mwinyi, ni dhambi ya baba wa taifa, ndiye aliyeileta. Anayebisha aseme nani aliyekuwa rais mwaka 62. Na walisema wakati wanatengeneza hiyo katiba iliyotuletea rais, hatukuwa na rais tulipopata katiba ya uhuru mwaka 61, tulikuwa na waziri mkuu. Wakati Nyerere na TANU yake wanatengeneza hiyo katiba ya kumfanya rais Mungu wa Watanzania, walisema hivi, wa Watanganyika wakati walisema hivi, iko kwenye kijitabu kinaitwa Waraka wa Serikali ya Tanganyika juu ya Jamhuri ya Tanganyika. Walisema huyu rais tunayemfikiria, tunayempendekeza atakuwa na mamlaka sawa na mfalme au na chief wa kikabila. Rais hawezi akawa na mamlaka tofauti na mamlaka ya mfalme au mamlaka ya chifu wa kabila. They were absolutely clear. Walikuwa wanataka nini? Walikuwa wanataka rais awe Mungu wa nchi. Tumekaa nayo miaka 60. Huu ni wa 61. Mamlaka ya aina hii yametunyang'anya sisi wananchi nguvu. Kila mmoja wetu amekuwa omba omba, kila mmoja wetu omba omba. Rais tunaomba hiki, rais tunaomba hiki, kila mmoja na kabakuli kaomba omba. Sasa kama tumechoka kweli, kama kweli tumechoka, ni katiba mpya, ni katiba. Bila katiba mpya hakuna kitakachowezekana, niwaambieni. Bila katiba mpya hatutapata tume huru ya uchaguzi. Na hili swala la katiba mpya lina umri leo wa miaka 32. Lilisemwa rasmi mara ya kwanza na Jaji Mkuu Francis Nyalali, ambaye alipewa jukumu na Rais Mwinyi la kukusanya maoni juu ya Tanzania ya vyama vingi.
Pendekezo muhimu ambalo CCM walikataa tangu mwanzo, katiba mpya, likarudiwa na Jaji Kisanga mwaka 98, likarudiwa na Jaji Mark Bomani mwaka 2003, likarudiwa na Jaji Warioba miaka ile ya Kikwete. Na miaka yote wanapiga chenga, wanasema katiba haikuwekei ugali mezani, katiba inakuletea tozo lukuki, na kwa hiyo inakunyima ugali mezani. Kwa hiyo nilisema nakuja kwa ajili ya kazi, na kazi ni moja, kutengeneza nguvu ya umma wa taifa la Watanzania ili kuhakikisha kwamba tunapata katiba mpya. Mwenyekiti wetu na chama chetu tumefanya kazi kubwa sana ya kuzungumza na Rais Samia mpaka amefika hapa alikofika, kwa sababu alikubali tuzungumze. Alikubali tuzungumze kwa sababu mambo ya Magufuli yalishashindikana. Sio fadhila, ni kwa sababu Umagufuli ulikuwa hauwezekani tena. Kwa heshima yake Rais aliliona hilo. Alianza vibaya, tusije tukaacha kusema. Alianza vibaya kwa kusema kuzungumza katiba ni chokochoko kwa makesi ya ugaidi na nini. Alianza vibaya, lakini kuna mahali malaika wake wema wakamwambia, mama, hiyo njia hiyo, hiyo njia hiyo aliijaribu Magufuli akashindwa, wewe hutaiweza. Kwa hiyo tumefanya kazi nzuri pamoja naye, na niseme ni muhimu tukaiendeleza. Tutaendelea na mazungumzo, na mimi nimechangia changia kiasi hapa na pale, lakini ndugu zangu, niseme hapa, watakaoamua katiba mpya ni nyie wa Tanzania. Kama katiba mpya ikija wanasema rais ana mamlaka yale yale, ujue mmeliwa, ujue mmedanganywa na msikubali. Kama katiba ikija wanasema ni katiba mpya, ikaja na aina ya tume kama hii tulionayo ambayo haiwezi kutangaza hata matokeo huyo anayesema ameshinda, msikubali, manake tutakuwa tumeliwa. Ikija wanaita katiba mpya, rais bado akawa anatumiliki kama ambavyo ametumiliki miaka yote hii, msikubali, hiyo sio katiba mpya. Kwa ujumbe wangu ni huo, tuungane, tuungane. Anayenunua kilo ya maharage shilingi 4,000 ni mwana CCM, mwana Chadema, mwana ACT, asiyekuwa na chama, Mkristo, Muislamu, mpagani. Wote tunaumizwa na katiba hii. Kwa hiyo tutafute namna ya kuhakikisha wote ambao wanaumizwa na huu utaratibu wa miaka yote hii tunaungana ili tumpe nguvu mwenyekiti na timu yake ya kwenda kudai kwenye hayo mazungumzo. Tukilegea huku mtaani, na mwenyekiti atalegezwa. Tukiwa imara, mwenyekiti atajua ana jeshi la mamilioni nyuma yake, atakuwa imara.